Naitwa Abdalla Hadhari Abdalla, ni mwenyekiti wa taasisi hii ya Muzdalifah. Ni kweli leo tuko hapa Haile Selassie, tumetoa misaada hii ya viti na meza kwa skuli ya BEN BELLA, na huu ni mwanzo tu, lakini ziko kontena nyingine tutakuwa tunaendelea mkoa kwa mkoa hadi Pemba. Na jambo kubwa kama Muzdalifah ni taasisi NGO inafanya shughuli zake hapa nchini, na bila shaka inahitaji mashirikiano ya taasisi tofauti tofauti. Na kwa hapa labda nitoe shukrani za dhati kwa serikali yetu kuu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kwanza kutusamehe ushuru wa hivi vifaa na misaada tofauti ambayo tunaipokea kutoka nje, na ukweli wanatuwezesha sana. Ingekuwa si hivyo basi kazi hii ingekuwa ngumu sana, kwa sababu kama tunavyojua taasisi hazina fedha za kutosha kwa kulipia mizigo kama hiyo, lakini tunaishukuru serikali yetu inatujali sana, na kwa vile sisi ni wahudumu wa jamii na ile misaada inakwenda kwa walengwa, kama hivi viti, mara tunapata vifaa tiba, tunavigawa katika mahospitali mbalimbali Unguja na Pemba. Kwa hivyo ni suala tunaweza kusema ni zuri, na tuzidi kushirikiana. Na vile vile kama sisi taasisi ya Muzdalifah au kwa makusudi kabisa tumeichagua kazi hii kwa sababu ni katika kazi tukufu kabisa, kazi ya kuhudumia jamii. Kwa hivyo taasisi ziko nyingi hapa nchini, kwa hivyo naziomba na taasisi nyingine zijaribu kufuata mwenendo mzuri kama huu unaofuatwa na Muzdalifah kwa kutafuta wafadhili mbalimbali wa ndani na wa nje ili kuweza kuishughulikia na kuhudumia taasisi hii jamii yetu. Tunachimba visima, tunagawa misaada tofauti, vyakula, nguo. Haya yote tunapata kutokana na urafiki tuliokuwa nao na taasisi nyingine za nje. Kwa hivyo hili ni suala zuri. Kwa hivyo taasisi nyingine zijaribu kufuata mwenendo huu, na tunaambia wale wote ambao wanatusaidia, Mwenyezi Mungu inshallah awape kila la kheri, na sisi inshallah Allah azidi kutupa imani na azidi kutupa taufiki katika kazi yake hii tukufu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Kibibi Mohamed Mbaruku, msaidizi mkurugenzi elimu manispaa ya Mjini, kwa niaba ya mkoa wa Mjini na wilaya ya Mjini kwa ujumla, tumeupokea msaada huu kupitia kwa mama yetu Waziri wa Afya, msaada ambao utawasaidia vijana wetu hawa, hasusan hawa wanaotarajia kufanya mtihani. Na ahadi walizotoa, walizopewa, hizo zina mwelekeo, kwani vijana hawa tushakutana nao mara nyingi kwa nasaha. Leo ni katika mwendelezo tu na katika vitendo zaidi kwa kuwakabidhi vifaa. Asante sana. Taasisi tunaiambia kwamba tuzione hizi taasisi ambazo zinatusaidia na hasa zile zinazosaidia katika nyanja za elimu. Tunapopata vitu vipi vile si tuvitumie zaidi katika yale ambayo tumekusudia, na makusudio yetu sisi kama ni wanaelimu basi ni upasishaji na utendaji zaidi.
Kwa jina naitwa Raya Seif Rashid, ni mwanafunzi kutoka shule ya BEN BELLA. Leo hii tunashukuru kwamba tumepata msaada huu kutoka HHRD. Tumekabidhiwa furniture hizi kwa ajili ya kusaidia katika masuala yote ya elimu. Pia tunaahidi kwamba vifaa hivi tutavitumia vizuri na kuvitunza ili na wenzetu wajapate kuvitumia. Asanteni sana.
Program Coordinator Bwana Yunus, pamoja na msaidizi mkurugenzi elimu, pamoja na viongozi wote mlio nyuma yangu, wanafunzi wamekiri kwamba watavitumia vizuri vifaa ambavyo vitafika mikononi mwao. Na nafikiri ambaye hayuko hapa mkimwona anakaa juu ya kiti akifanya hivi, si mtamwambia kwamba hicho kiti utakivunja na inategemea utumie wewe wa form 1, lakini baadaye aje kutumia atakayeingia form 1 mwakani, au sio? Haya, wanaahidi kwamba watavitumia vizuri, watavitunza vizuri. Nami nawaahidi kwamba nitavipokea vifaa hivi, nitavikabidhi kwa wanaohusika, nao watavikabidhi kwa wanaohusika na vitatumika ipasavyo kama ilivyokusudiwa. Kwa haya machache, naomba niwaendelee kuwashukuru tena, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi ya mlivyotoa.
Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe.
Kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako.